Jambo mtazamaji, karibu katika hadithi ya pili. Hadithi ya pili ni tamu sana katika kile kitabu cha Tumbo Lisiloshiba. Hadithi fupi Tumbo Lisiloshiba ni kitabu teule. Hadithi hii ya pili ni tamu sana, bila shaka utaipenda wakati ambapo unaisoma. Inaonyesha hali ilivyo, jinsi mambo yalivyo katika maisha ya sasa, baina ya wasichana na vijana. Iwapo wewe ni mpya hapa, tunakuuliza bonyeza subscribe button hapo chini na alama ya kengele. Chukua dakika moja ama mbili. Kazi hiyo inachukua muda mfupi sana, sekunde labda. Bonyeza subscribe button na alama ya kengele. Na wakati ambapo utafanya hivyo, YouTube itakufahamisha wakati ambapo tutakuletea video kama hii ama wakati ambapo tutaiweka hewani. Iwapo hujaweza kutazama chaneli hii ama hujaweza kutazama video zetu, tunashughulikia lugha ya Kiswahili. Hapa tunashughulikia mtihani wa KCSE, lugha ya Kiswahili. Ule mtihani tunashughulikia karatasi ya kwanza, karatasi ya pili, karatasi ya tatu. Hayo mambo yote tumeshughulikia katika chaneli hii. Kumbuka karatasi ya kwanza ni insha, karatasi ya pili ni ufahamu, ufupisho, sarufi na isimu jamii, na karatasi ya tatu huwa ni vitabu teule, Chozi la Heri, Kigogo na Tumbo Lisiloshiba, hadithi fupi ambayo tunashughulikia sasa. Tunashukuru sana kwamba katika wiki ambazo zimepita tumeweza kupata wasikilizaji wengi. Watu wengi wamejisajili katika chaneli yetu, na tunatoa shukurani zetu za dhati. Tunawapenda sana, tunawapenda sana watazamaji wetu. Tunakuuliza hapo chini tuandikie maoni yako. Iwapo video hii ni nzuri, tuandikie hapo chini. Ni dakika moja tu ama mbili, tuandikie hapo chini. Chukua muda mfupi tu, tuandikie hapo chini. Iwapo sio nzuri, pia tuandikie hapo chini. Tuambie nini tutaongeza ama nini tutatoa, na tutafurahi sana. Pia tungetaka kukuambia kwamba weza ama wafahamishe wenzako kwamba kuna chaneli kama hii ambayo inafunza Kiswahili, inaelekeza wanafunzi kutoka kidato cha kwanza hadi cha nne. Lakini kwa sasa video zile tumeweka sana hapa katika hii chaneli yetu ni video za wanafunzi wa kidato cha tatu na kidato cha nne. Tumeshughulikia sana ile karatasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Yaani tumeshughulikia KCSE lugha ya Kiswahili. Wajulishe wenzako, waambie kwamba kuna chaneli kama hii ili wakaweze pia na wao kusoma ama kupata mafunzo yetu. Basi katika hadithi hii kama nilivyokuambia, ni hadithi ambayo ina uhondo wake, ni tamu sana, utaipenda. Ni kwa sababu hadithi hii inahusu wanafunzi wa chuo kikuu ambacho kinaitwa Chuo Kikuu cha Kivukoni. Pale utapata kwamba Wakati ambapo hadithi inaanza, tunapata Daktari Mabonga anawafunza wanafunzi katika ukumbi wa hadhara. Anawafunza pale, wanafunzi anaendelea kuwafunza. Lakini katika kule kufunza kwake wanafunzi hawaelewi yule mhadhiri anasema nini. Wanapomuuliza swali yule Dokta Mabonga, wanapomuuliza maswali wale wanafunzi, yeye anayapuuza. Anasema kwamba yale maswali ni kama ya wanafunzi wa shule za upili, ilhali wao ni wanangezi wa chuo kikuu. Kwa hivyo anapuuza. Na utapata kwamba wanafunzi wengine walivunjika moyo kwa sababu hawaelewi kitu chochote pale, na wengine wao utapata wanawazia kwenda kufanya biashara ama wanataka kwenda kuangalia mali walioridhishwa kutoka kwa wazazi wao. Kumbuka hapa kuna matabaka mawili, kuna tabaka la watu ama wanafunzi matajiri na kuna tabaka la wazazi ama tabaka la chini, wale wazazi ambao watoto wao wale wazazi ambao ni maskini, wale watoto wazazi wao ni maskini. Na hadithi hii imesimuliwa na mwanafunzi ambaye katika matabaka haya yeye ametoka katika tabaka la chini, anaitwa Dennis. Dennis wakati ako pale, wakati wengine wanasema waache kusoma, yeye hana kitu cha kwenda kufanya kule nyumbani. Na kwa hivyo mwanafunzi anatumia nafsi ya kwanza kusimulia hadithi hii kuhusu maisha yake katika chuo kikuu. Yeye anasimulia katika nafsi ya kwanza. Maisha yake sio mepesi, ni magumu sana pale, lihali wakati huo wale ambao ni wa tabaka la juu ama watoto wa matajiri wanasherehekea ama wanafurahi sana, wanafurahia maisha yao pale chuoni. Huyu msimulizi wazazi wake ni maskini na bidii yake ndio imemfikisha chuo kikuu. Kwa hivyo ameng'ang'ana sana kufika pale kwa sababu katika familia yake wao sio matajiri. Mwandishi anashangaa vile wenzake katika chuo wana wapenzi. Kila mtu ana wake pale. Hapa ni pale huwa tunasema asiye na wake aeleke jiwe. Kila mtu ana mpenzi wake katika chuo, ilhali yeye hapati mpenzi kwa sababu kwamba yeye ni maskini na ya kwamba yeye anatamani yeye pia awe na mpenzi. Basi akiendelea kukaa pale katika hali ya umaskini, msichana mmoja mrembo alimtembelea. Yule msichana alikuwa anaitwa Penina, alikuwa ni binti ya waziri. Alimtembelea Dennis kwake katika chumba kile alikuwa anaishi, akamweleza kwamba anampenda licha ya kwamba yeye ni maskini. Na baada ya masomo wao wawili walienda kuishi pamoja. Kwa hivyo Penina aliweza kumshawishi yule Dennis kwamba anampenda na kwamba licha ya kwamba wao ni matabaka mawili, tabaka la matajiri na tabaka la umaskini, Penina alimwambia anampenda. Tutakuja kujua iwapo yale mapenzi ni ya ukweli. Wakati ambapo walimaliza masomo, walitoka nje ya shule na wakaenda kuishi pamoja katika ndoa. Na utapata kwamba Utapata kwamba mambo yote ama mahitaji yote Penina ndiye alikuwa anashughulikia. Alikuwa anashughulikia kila kitu, chakula, kulipa nyumba na mambo yote yale ambayo yanahitajika kufanyika. Penina ndiye alishughulikia. Licha ya kwamba wazazi wake walikuwa wamemuonya kwamba asiolewe na Dennis kwa sababu yeye alikuwa maskini. Lakini baadaye utapata kwamba Dennis alitafuta kazi, akatafuta kazi akakosa. Alitafuta sana kila pahali lakini hakupata. Kwa hivyo wakati ambapo umekosa pesa na ukiwa na mpenzi, ndio wakati unajua iwapo anakupenda ama akupendi. Penina alipoona yule jamaa amekosa kazi, Dennis amekosa kazi, Penina alimfukuza Dennis, akadai kwamba yeye anataka kuolewa na mtu mwenye kazi nzuri na pesa. Kumbe yale mapenzi yake Penina yalikuwa ni mapenzi ya kifaurongo, hayakuwa ya ukweli. Penina alijuta, alijutia uamuzi wake wa kuolewa na Dennis. Alijuta sana kwa sababu nakumbuka wazazi wake walikuwa wamemuonya, wamemwambia kwamba asiolewe na Dennis. Na katika picha hizi unamuona Dennis yuko pale, unaona wanafunzi wakiwa katika chuo kikuu, unaona pia Penina yule msichana mrembo pale, anaangalia tarakilishi. Alikuwa mrembo sana na unaona vile alikuwa na furaha. Lakini katika ile picha ingine unamuona Dennis akiwa na huzuni, ni kwa sababu amefurushwa. Penina hakumpenda tena kwa sababu alikosa kazi. Alikosa kazi. Dennis alipanga virago vyake na akaondoka. Kisha Penina akamwamurisha, akamwambia kwamba asirudi pale tena. Kisha akamwambia asirudi pale. Alimwamrisha kwamba ile nyumba yake aione paa. Hiyo ni sawa na kukwambia usiwahi pitia hapa kwangu. Ukipita huko kwa barabara, huwa unaangalia nyumba yangu katika paa na hauruhusiwi kuja hapa. Kwa hivyo katika hii hadithi utapata kwamba yale yalikuwa ni mapenzi ya kifaurongo, pale ambapo mtu anakupenda kwa sababu kuna jambo ambalo anataka, bali sio wewe mwenyewe anakupenda. Yale ni mapenzi ya kifaurongo. Hadithi hii inaangazia matabaka katika jamii. Kuna tabaka la matajiri na kuna tabaka la maskini. Kwa hivyo kwa ujumla hii hadithi ilikuwa inazungumzia mambo hayo. Tunakushukuru sana kwa kutazama video hii na tunakuuliza bonyeza subscribe button. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.